Lakini kuna neema ambayo mahubiri yetu inalenga siku ya leo. Na hiyo ni neema ambayo inaongeza udhamana katika maisha yako ama katika maisha ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kila wakati tuko na neema, neema ya uimbaji, neema ya uombezi, neema ya kuhubiri, neema ya kutafuta wakanga, neema ya kutafuta mchawi, neema ya kuendana kichini chini, ni neema pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neema ya kuongeza udhamana imeshinda neema zote. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, nisomee kitabu cha kwanza, Mathayo kitabu cha kwanza, tusikie inatuambia nini juu ya neema.
Verse 5 mstari wa 45. Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huagizia jua lake waovu na wema.
Fika hapo. Biblia inatuambia ya kwamba ili kuwa wana wa Baba wetu akiwa Mungu anawaakizia jua
lake waovu na wema.
Anaakizia jua watu wake wote waovu na wema. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mchawi anaakisiwa jua. Mlevi anaakisiwa jua. Mkristo anaakisiwa jua. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema pia. Ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
Wenye haki anawanyeshea mvua. Wenye sio wenye haki anawanyeshea mvua. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wakristo wapenzi, tujiulize, ile neema yenye uko nayo ni neema ya aina gani? Ni neema ya aina gani? Kwa sababu neno limetuambia ya kwamba kuitwa wana wake, kuitwa wana wake, ametubariki na neema tofauti tofauti. Na hizi neema wakati mwingine tunaweza ona ya kwamba tuko sawa, lakini hatuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo, ndugu yangu, dada yangu, limekuja kwako na mimi, tutafute neema inayoongeza udhamana katika maisha yetu. Tusipotafuta hakuna mahali penye tunaenda. Haleluya. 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 Tuliambiwa neema ya kutafuta utakatifu. Tutafute neema ambayo ni ya kulilia, ya kuongeza udhamana katika maisha yetu.
Mwanzo 39 kuanzia hapo. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia maisha ya Yusufu, Yusufu alikataliwa na mandugu zake. Lakini Yusufu alisimama imara. Akaona ya kwamba siwezi nikamwacha Mungu. Alitafuta neema inayoongeza udhamana katika maisha yake. Ndiposa wakafika mahali wa kumuuza. Aliuzwa. Mandugu zake walimuuza. Na Yusufu hakukata tamaa. Hakukata tamaa. Aliendelea Kumlilia Mungu wake ili ampe neema inayoongeza udhamana katika maisha yake. Na ndio tiposa tunapata ya kwamba Yusufu wakati alipokelewa kwa nyumba ya Potifa, Bwana Yesu asifiwe, akaambiwa ya kwamba chochote ambacho kiko kwa nyumba hii kiko mikononi mwako. Haleluya. Haleluya. Ambapo Yusufu hakujua ya kwamba Mungu anaweza kumshukishia neema ya udhamana katika maisha yake. Kweli Yusufu aliona neema. Yusufu aliona neema kwa hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kila kitu alikuwa anaona tu, neema ya Mungu imenishukishia. Kila kitu alikuwa anaona neema ya Bwana imemshukia. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Asifiwe tena. Tuseme nini? Ninasema ya kwamba Wakristo tuachilie neema zingine. Tutafute neema inayoongeza udhamana katika maisha yetu na tutakuwa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yusufu aliipata kwa sababu ya kumlilia Mungu. Wakristo wengi hata kusimama tu mbele zake Mwenyezi Mungu wamlilie kwa shida ambazo wako nazo ni shida. Ni shida. Ni shida. Na tunafika mahali pengine tunasema kwamba hatuwezi tukawalaumu. Ni vile wamefungwa na minyororo za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya ukoo imewafunga. Mambo mengi yamewafunga. Hawajatambua ya kwamba warudi kwa makoti wamulilie Mungu awape neema ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ukiangalia Paulo na Sila gerezani, Paulo walitafuta neema inayoongeza udhamana katika maisha yao. Walipitia kwa mateso mengi sana, lakini wakati walirudi chini wakamulilia Mungu, wakatafuta uso wake, wakamlalamikia, Mungu hakuwawacha. Milango za gereza zilifunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakatoka ndani bila hata watu kuelewa hawa watu wametoka namna gani. Neema ya udhamana ilishuka katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Asifiwe tena. Huyu Sauli kubadilika, alikuwa yule mtu ambaye alikuwa anatesa watu wa Mungu. Aliwaua zaidi. Lakini siku yake ya kuona neema inayoongeza udhamana katika maisha yake, alikutana na Mungu na Mungu akampatilisha, akaitwa Paul. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Neema inayoongeza udhamana katika maisha yetu. Tusimame.